Bwana kuna mtu alikujaga hapa noma, huyo katoka da, mbavu wa da. Maana DJ anaelewa mbavu wa da na mwaga mahela tu. Najua 10,000 mibambala mikubwa kipindi kile. Hatari. 2005 hiyo. Yaani 2005 noma. Basi pale mimi na mwanangu Sabiti na ndugu yangu Sabiti. Nikasema leo sasa sitaki niingie kinyonge klabu. Leo nataka nipendeze. Nilikuwa na laba yangu moja hiyo inaitwa Keti. Keti ina soli kubwa. Nimekula na jinsi yangu kubwa. Kipindi kile yani, kipindi kile nguo za mitumba ndo nyingi sana tofauti na za dukani. Hiyo jinsi yangu ya mtumba hiyo. Japokuwa mimi wakishua, lakini nilikuwa nafagilia sana nguo za mitumba na dukani kidogo, yani napenda nichanganye kidogo. Basi nikanunua ile suruali yangu ile ya mtumba USA jeans yenyewe wanaziita. Ina double pocket huku na huku. Kubwa. Nimekula na laba yangu hiyo ya Keti. Nimekula na t-shirt yangu moja nzuri, nimekula na kofia yangu kali na saa mfukoni, nina hela ya kutosha na simu yangu. Sabiti naye kavaa mwenyewe anavyovijua yeye. Sabiti yeye kavaa vaa tu
Amejistiri tu mwili.
ili mradi twende klabu. Yeye kwanza sio mtu wa kufagilia kuvaa. Sabiti yeye sio mtu wa kufagilia kuvaa sana. Yeye umwambie sifa, kulewalewa nini, kulopoka lopoka hapo Na anapenda kula Sabiti.
Yuko vizuri.
Yuko vizuri kwenye kula. Nikamwambia sasa ndugu yangu unakula mashindano, mbona kula kama mchwa? Ananiambia hamna siba kwenye familia yetu sijui tupoje. Hata kakaangu ule marehemu nani ule marehemu kaka nani kaka Nesto naye anakula kweli ya. Sasa sijui ndo analisisha na mimi, nikamwambia bwana utajijua mwenyewe. Uko kula wewe twende club, wewe si mtu wa kula na unapenda sana kula.
Wewe twende klabu tu. Wakati huo akili yako inawaza Naifat tu.
Wakati wangu mimi tayari, maana ile klabu tena nilikuwa sitaki nibadilishe tena niende klabu nyingine. Klabu yangu ile ile hapo mpenzi wangu Naifati. Ndio nipokuwa nataka mimi niende. Nikasema hapa mimi yani mpaka nitapoondoka Tanga siendi klabu ya aina yoyote, naenda klabu hii aliyokuwepo mpenzi wangu Naifati. Maana mtoto si haba. Yaani ninavyokuambia si haba, si haba kweli kweli. Mtoto sijui kama Hamisa Mobetto yule, hatari. Mtoto kwanza kaenda hewa ngongoti. Yaani unavyoona yani tuseme kwenye linki za Hamisa Mobetto ndo zile ile linki zile zile, yani wanachuana. Ila sijajua kwa sasa hivi, huwezi jua labda maisha nayo yanabadilika, huwezi jua labda kakongoroka. Basi sawa. Tulipofika pale tumeingia klabu kwa mpenzi wangu Naifati, tumeagiza. Maana Tanga kipindi kile tulipofika sisi wakati wa baridi sana, mwezi wa 5 wa 6 una baridi. Ile siku ya kwanza kwanza nilipoingia ile klabu, kashikashi yangu mimi nikataka ninywe bia za baridi, basi nikapata matonses. Yakawa yananisumbua sana. Sasa hiyo siku ya pili yake tulipoingia sijataka kunywa bia ya baridi. Nikasema Sabiti, we baridi la Tanga ushalizoea. Afu mimi nimetoka da, afu da kuna joto kinoma yani. Da kwa siwezi nikavaa, kwa siwezi nikanywa tena Kestolite ya baridi. Kipindi kile sio Kestolite bwana, Kestolaga. Kestolite sijuzi tu. Kestolaga kipindi hiko yani ukisikia magugu maji basi magugu maji kweli kweli. Yani magugu maji yenyewe yani mabia makubwa yale magugu maji. Yani kama ukinywa mbili basi kama kichwa andazi au yani kichwa yani cha andazi basi yani zitakuchukua sana. Sasa sijataka kuzipapatikia zile pombe. Kwanza sijaagiza mbili mbili. Sabiti nikamwambia Sabiti unataka pombe ngapi? Kaniambia la mimi bwana wewe lete zozote. Nikamwambia nai, nikamwambia mpenzi nai, nikamnyoshia hivi. Ishara yangu kubwa sana nilikuwa nafanya hivi. Nai, nai lete bucket mbili za Safari Lager wanazokunywa. Kaniambia haya mpenzi naleta. Naona watu kwenye ile counter watu naona wanageuka wananiangalia nini. Nikasema mbona kila mtu anavuta sigara, hebu ngoja na mimi nivute sigara bwana.
Kwa hiyo ulikuwa unajifunzia kila kitu hapo hapo club.
Kila kitu hapo hapo. Mara kidogo Sabiti naye na mimi nataka sigara. Nikasema tunaomba boksi la Embassy. Embassy kweli kavuta boksi la Embassy na kibiriti kile cha kupiga. Kipindi kile vibiriti vya kupiga ta ta hamna. Kuna vibiriti fulani hivi wanapiga kama vile wanachubua hivi vinalia chwa chwa vinawaka. Mi basi nikaeka mzee, nikalipua ikawaka, navuta. Sasa Naifati nikamwambia ngoja niletea bia. Akaniambia wewe umeniambia nimletee Shem Sabiti, wewe hapo hujaniambia.
Nikamwambia ikiwa nampenda sana shemeji yako eh? Nampenda mimi, kwanza nawapenda wote, kwanza nakupenda sana wewe mpenzi wangu. Mimi nikacheka huko na tabasamu fulani. Sabiti naye anacheka cheka, anaendelea kunywa, anavuta sigara yake mwenye Sabiti. Nikamwambia na mimi basi niletee hapo kesto 5. Sabiti kaletewa 10, vibaketi viwili. Sabiti kaletewa 10 na mimi hapa nimeletewa 5. Yaani mimi jumla yani bia zangu 5.
Mmechafua meza.
Ya, Sabiti yeye kaletewa viwili. Viwili viwili, yani karibia yani 10 nzima. Na kunywa kidogo kidogo mwenyewe. Nikamwambiaje hizo zifungue zote na za Sabiti hizo zifungue zote. Si mkali wa pombe mwenyewe. Maana alikuwa ananitambia, wewe niwezi unakunywa 2 sije 4 unalewa mtaalamu.
Tala.
Basi mimi naendelea, oya mtaalamu Sabiti vipi? Ananiambia kama kawa. Basi tukaendelea kunywa pale, tukaendelea kunywa. Mziki unapigwa tu. Midango ya kunyanyuka bado hapo. Mziki ukapigwa ukapigwa ukapigwa, cheza sana, cheza sana, fanya sana balaa. Nikamwita naye Fati, nikamwambia da tucheze wote basi. Ananiambia bwana utachezaje mtu mwenyewe umelewa? Nikamwambia nimelewa mimi, mbona mimi najiona niko sawa. Ah basi poa tucheze. Tumecheza nini, tumecheza, sifa zikazidi paishwa tena sana. Yesu ni siku ya mwisho, kesho yake nikasema hapa kesho yake mimi lazima niondoke. Basi tumelewa, tumelewa, cheza sana, paishwa sana, imba sana. Nikatoa hela za kutosha sana pale kaunta. Kwanza ni watu walokaa kwa kwenye meza wote nawapiga piga na hela tu. Nawaambia mimi hela nyingi, mbavu wa daa. Nawavimbia mbavu wa daa, sigara yangu iko pembeni. Mimi ndo mbavu wa daa, utanambia nini? Tanga mimi mgeni kusijini na nini? Maneno maneno kashfa kejeli nini za kutosha sana. Nikamwambia da sasa biti hapa muda ushazidi kwenda, tushafanya balaa kutosha, tuondoke. Kweli bwana, tukakodisha taksi, tukaondoka. Sabiti kama kawaida yake kaingia kwenye chumba chake cha gesti. Sabiti wakati huo siku hiyo yeye hajawa na mali tena. Mimi nikarudi na mpenzi wangu ule ule Naifati. Tukarudi zetu tena. Fanya tena ba, fanya tena, fanya tena kufuru kubwa sana gesti mule, tukaogeshana kama kawaida. Mchumba Naifati siku hiyo tena ndo kanijia tena na vitu vyake vingine tena, hivyo ndo kwangu mimi vigeni mpaka leo sije kuviona kwenye maisha haya. Na mpaka umri wangu nilofikia, maana eji kubwa sasa hivi nilofikia.
Je, kutana na mtu kama naye?
Sije kukutana na mtu kama Naifati. Na hilo balaa hilo la siku ya mwisho nilikuwa nalifanya, Naifati kanifanyia balaa kubwa. Kwanza cha kwanza tumeogeshana sana bafuni. Mara bafuni sijui kaniwekea maji, sijui ananukia viungo viungo gani, maskini ya Mungu ya Rabbi we. Mbona haya kwangu mimi mageni kimoyoni moyoni. Ananiambia da, mimi napenda kweli mpenzi wangu, mimi nataka wewe unukie. Nasema huyu ananiroga au? Ila nikikumbuka John Mogera rafiki yangu nilikuwa nasoma naye ananiambia da, kipindi kile mimi naenda Tanga kwa bibi kule, da watu wanafanya sana starehe, mapenzi yao nini, wanaogeshana na maji ya viungo ungo nini. Kwa mimi sio mtu wa kujua jua sana viungo, maana sikishiwani, sio mtu wa kuagizwa kwa nini sijui kiungo hiki, sijui kiungo hiki. Sivijui jui. Mimi nashangaa tu vinanuka nuka, vingine kama magome magome ya miti. Nimekalili sana mimi iliki. Iliki mimi ndo kwangu nimeiweka sana kwenye kichwa. Basi tulivyomaliza kuoga pale tukatoka, tukafutana futana maji, tukaingia tena pale kitandani, tukafanya tena mabara yetu mazito kama kawaida, sijai kuyaona tena na sidhani tena kama yatakuja tena kutokea, ila tuombe Mwenyezi Mungu, maana tusikate tamaa, yanaweza yakatokea tena. Nilikuwa na hela ambayo imebaki ya kutosha, nikasema hii hela nitafanya nayo juu chini, nirudi nayo kule nyingine. Kumbe wakati huo kiwanja hata sijanunua, na nyumbani kule nishawadanganya kwamba nimenunua kiwanja na wiki hii mimi nakaribia nataka nirudi na hela ya kutosha. Kumbe Naifati alishapewa kolu zote na bwana Sabiti, huyo mtu ana hela, mng'ang'anie, mpelemende unavyojua wewe vya kutosha, umchukulie hela. Vile viungo vyake sijui ndo vimenifanya mimi avonikia kwenye maji, vimenifanya mimi sasa sijui ndo nilale, sijui au ndo nivechoka. Maana tuvotoka kuoga pale, tuvoingia tena kitandani, sijapata usingizi kabisa. Mpaka tena tumefanya starehe zetu, nimemaliza huku kuna huku, nimechoka tena. Mchoko ule sijui wa pombe ndo maana sijui kaniwekea sijui kitu gani, nikasikia tu usingizi nini. Bahati kwenye nilivyosikia usingizi tu nikalala. Na kuja kuzinduka asubuhi saa 2.
Kwanza nikachoka. Naona kila kitu kimetibuliwa tibuliwa, begi langu, nguo zimetibuliwa tibuliwa. Hapo sasa akilini nasema nishaibiwa. Afu ile begi kakunjua, kachukua ile hela. Bati kwenye ile suruali yangu nilovaa jana nilivyoenda klabu, kuna hela niliiweka, ambayo ile hela nilitumiwa na mama, ambayo baba kamwambia mama mtumie hela, kuna baadhi ya hela atumie. Basi niliweka kwenye kifuko kimoja, kama suruali, unajua suruali ukivaa kuna kifuko yenyewe nakiita kidosho, sijui kidoshi, sijui kidosho kidogo, unaingiza vidole viwili hadi kimoja.
Kidogo kidogo sana.
Basi nilizifinyanga finyanga zile hela nikazitia kama 80,000 hivi. Kama 80,000 ile hela basi nimeiacha mule. Nikasema patani nishaibiwa na hela nilobaki nayo mfukoni tena naiona ndogo, na hela niloibiwa ndo naiona kubwa nyingi mno.
Na hakuna ulichonunua.
Na kama vile nikashikwa na butwa na nikachanganyikiwa, nitasema la. Kumbuka wakati huo hapo nishaka karibia kama miezi mitatu mizima Tanga.
Nakula tu starehe.
Nakula tu bata, nimesahau da kama kuna babangu anaumwa, kama kuna vitu huku nije nivifuatilizie, nivifanikishe, nirudi ili mambo yetu hata kesho na kesho kutwa mzee ghafla bin vu chini, mimi ndo niwaangalie familia, wadogo zangu, mama niwainue, mama mimi ndo mtoto mkubwa. Da, lakini mimi mwenyewe ndo hivyo nikabahatika tena nikaibiwa zile hela na ile 80,000 nilobaki nayo. Mwisho wa siku mapenzi na starehe, watoto wa Kitanga tena wakanidatisha, wakanipagawisha.
Mapenzi na starehe zilikuchanganya. Wakati wa Thabiti uko wapi?
Sabiti wakati huo mimi nimemwacha gesti, Sabiti naye gesti naenda kumgongea alishaondoka. Walipanga njama sasa, sijui na yule mwanamke sijajua na sijaendelea tena hapo, ila Sabiti sijamuona tena. Nimpigia simu Sabiti, Sabiti hapatikani, namba unaopiga hapatikani, jaribu tena baadaye. Basi tulivyotoka hapo, ile 80,000 nilobaki nayo kwenye ile gesti karibia huo mwezi mzima nilokaa, yani nimebaki na nauli tu kuja yani kupigiwa hesabu zile siku nilizokaa na chakula nilichokuwa nakula na gharama tu ndogo ndogo, ile 80,000 yote yani imeisha, nimebakiwa na nauli. Nimebakiwa na nauli. Nimebakiwa na nauli na kiera yani kidogo, yani kama ka 2000 tu ndio chakula njiani. Da! Nasema hapa mimi nifanye juu chini, nifanye juu chini, inabidi tu nirudi da. Basi da, Mungu kanijalia, nimeenda stendi, nimekata tiketi, nimepanda gari. Da, nawaza da, sijui nitaenda kujibu nini mimi nyumbani. Da, vitu kibao. Da, nawaza. Kweli nimefika Ubungo, da, nimefika stendi, kufika nimeshuka huku na huku, nilikuwa nachukuaga taxi, lakini na uwezo wa taxi tena ukaishia kule kule Tanga. Basi tena sijachukuaga taxi. Nikapanda daladala. Daladala mibanano ile siwezi. Kimoyoni moyoni nasema da, michezo ya daladala siwezi mimi. Nishazoea taxi, na taxi nikichukua nasema bwana mimi naenda sehemu fulani, mtaa fulani, nashushwa mpaka mlangoni.
Unashushwa mpaka mlangoni.
Lakini tena daladala mimi mambo ya daladala wapi na wapi mimi. Basi tena inabidi nipande hivyo hivyo. Nikapanda kama daladala mbili za kuchange. Nimefika mpaka nyumbani, nafungua geti, naingia ndani. Kidogo ngasema nisijiweke hali ya unyonge unyonge na ucheshi, nisijiweke yani hali ya unyonge unyonge na kingine nisijiweke yani mchangamfu sana. Yani kidogo wastani, yani kidogo yani niwatengeneze niwe wastani, yani ni wa patrol. Basi kufika mpaka pale, da baba shikamoo. Da, salama, ujambo mwanangu? Sijambo. Kanipa mkono, kanipa pasa pale. Vipi mwanangu? Ngambia safi. Da, vipi maisha? Ngambia da, maisha safi, namshukuru Mwenyezi Mungu. Za siku. Ngambia da, za siku mzuri tu. Da, bwana umekaa Tanga, je Tanga pana kupenda sasa hivi. Cheki cheki, yani uvozidi tena kuonenepa, umekuwa tena mtu yani mtu mbavu mbavu, yani mtu mkubwa mkubwa nini. Mama naye ananiambia, huyo mbona mwili wake kawaida, kuna mjomba wake mmoja ndo alimlisi, mjomba wake ndo alikopiga na mwili huo. Basi mimi da kichwa iko, ila da nikifikiria da nimewatengeneza hela nyingi wazazi wangu wa. Nasikitika kimoyoni moyoni. Ananiambia, vipi kuhusu maeneo? Sasa jinsi vile anavyoniambia vipi kuhusu maeneo, Nikamwambiaje, baba, maeneo yako vizuri tu, ila baba, kuna kitu mimi ningependa sana nikujulishe. Niambie mwanangu. Nikamwambia da, yani baba, huwezi amini zile pale hela ulizokuwa unanitumia na zile hela ambazo ulizonipa, nende nikanunue vile pale vitu, yani zile hela uzonipatia za kutosha, niende nikanunue yale pale maeneo kule Tanga. Nimekutana na ndugu yako ambaye ndo na ndugu yangu na mimi mwenyewe Thabiti. Da, kwa kweli yani da tumefanya starehe nyingi sana, afu huwezi amini zile hela yani da nikaja nikalala na malaya, da malaya akaja akaniibia zile pale hela baba. Da! Yani baba wakati huo mwenyewe nikazidiwa vya kutosha sana. Yani tuseme mimi ndo kama vile nimemmalizia. Baba akaniambia yani mimi wewe ndo mwanangu nilokuwa na kuamini katika familia hii, maana ndo mtoto wa kwanza nimekuzaa. Hata kesho na kesho kutwa nikifa mimi, uiangalie hii familia, wadogo zako, mama yako na hata baadhi ya ndugu zako wengine, lakini mimi nakuaminisha wewe ili kesho na kesho kutwa mimi nikiwa sipo, ili nyie muendelee kuishi maisha kidogo ya classic. Lakini kumbe mwenyewe unakuja kufanya upumbavu kama huu. Baba anatoa mchozi analia, hata nikifa leo hii, hata nikifa kesho, sitaki uje unizike, na hata kama sitaki, yani sitaki hata uje unizike, na hata kama yani baba wakati huo anaongea maneno hayo anasema hata nikifa leo hii sitaki unizike. Na mimi mwenyewe kidogo natoa mchozi, baba naye anatoa mchozi, sitaki unizike na ninakuachia laana wewe, hautofanikiwa katika maishani mwako milele. Na mimi nalia tu, mimi nalia, mimi nalia. Tukakaa kama siku mbili tatu. Da, maana baba kama nilivyokuambia hali yake ilikuwa sio nzuri, sukari imepanda, pressure nikampandisha kidogo, ka stroke mguu wa kushoto na mkono huu hadi upande wa shingo hadi kugeuka alikuwepo hawezi. Da, mama naye pale kanigombeza gombeza sana, kaongea ongea sana. Da, kaka kama siku tatu nne. Da, mzee bwana. Yani hata mwisho wa siku yani hata kuelezea yani da. Yani mwisho wa siku yani hata kuelezea yani naona huzuni. Da, sema ndio hivyo tena haiwezekani. Sema ndio hivyo tena nitafanyaje, itabidi nielezee pale. Tukazika, huzuni huzuni, da tukalialia sana. Ndio hivyo.
Lakini hapo pia umechangia kwa asilimia kadhaa kupelekea kifo cha baba. Maana baada ya kupokea hizo taarifa nzito kama hizo, alikuamini kama kijana wake mkubwa, wa kiume pia, kijana wa kwanza ambaye alikusomesha, alikufanyia kila kitu na akaamini kwamba ungekuja kuongoza familia, akakupatia pesa nyingi sana, lakini bado wewe ukarubunika. Hivi hasa pale ilikuwa ni ushawishi wa Thabiti, zile starehe, au hata wewe mwenyewe tu akili yako ilikuwa nawaza starehe, au ulikuwa una nia ya kufanya ulichoagizwa, ila Thabiti ndo akakugeuza akili yako?
Da, kiukweli na maana kusema kweli ni mpenzi wa Mungu. Da, mimi mwenyewe nilikuwa na nia kweli nifanye vile vitu alivyoniagiza marehemu baba. Lakini napo mimi mwenyewe nilikuwa limbukeni wa starehe na sizijui starehe. Na bwana Thabiti ndo kanambia, bwana Tanga hapa kuna 1 2 3. Kuna starehe zote. Da, kuona mimi mwenyewe nikashawishika. Da, nikasema kweli maana mimi da sio mtu wa starehe, mtu wa kukaa tu sikishuani. Utatoka unaenda sehemu unaulizwa, ukichelewa kurudi unaulizwa. Da, kwa basi na mimi nikashawishika, nikafanya zile starehe. Kwa ndo hivyo, da, maana baba alipokea hela nyingi sana hela yake ya pension. Kwa ile hela mimi yote nikaiteketeza mimi mule.
Basi ilikuwa lazima apate pressure,
Na maana baba alikuwa anaumwa na naona mimi ndo nimechangia yani kifo chake kikubwa sana.
mshtuko.
Mshtuko. Maana alikuwa anaumwa na maana kuumwa ndo kawaida yake, lakini kipindi kile hapo anaumwa kazidiwa. Kwa mimi nilivyoenda vile nilivyomlalamikia, da, naona ni ndo kavi nimemtia sana yani mshtuko mkubwa sana ndo kafariki. Kwa basi tukazika ndugu pale wakawepo nini, wajomba, shangazi. Da, yani kusema ukweli yani da, mtu yani ukiwa nacho watu wengi sana wanakuangalia na watu wanakufuata. Ila mwisho wa siku kitu ukiwaona hawezi wakakufuata. Yani babangu mimi jinsi alivyokuwa anaishi na ndugu zetu, da, yani kaishi nao vizuri sana. Yani kaishi nao vizuri sana.
Yani alikuwa anawasaidia vya kutosha mpaka leo, mpaka wengine yani kidogo wako njema na wamefaniki enzi za uhai wake.
Enzi za uhai wake.
Lakini mwisho wa siku eti nao wale ndugu, baadhi ya ndugu, kuna baadhi za mali eti wanazitaka pale nyumbani. Da! Nikamwambia sawa basi, nyinyi mnafanya kama vile kulipiza, ili mradi yote ilikosa nimelifanya mimi. Basi hata basi wadogo zangu muone hata huruma pia, maana hawajachangia vitu kama hivyo, na mamangu pia hajavifanya vitu kama hivyo. Basi kama mnaamua kuniteketeza, niteketezeni mimi, sio mnamteketeza da mama yangu, da wadogo zangu, wote hawana hata makosa.